Mtazamaji, ukitazama hapa utaweza kuona hii ni barabara ambayo inaelekea Iringa. Ni kipande cha mita kama 500 600 hivi, ambapo awali ilikuwa ni barabara ya lami ambayo inaunganisha kutoka Dodoma kuelekea Iringa. Lakini baada sasa ya ujenzi wa reli ya kisasa SGR, daraja hili kama unavyoweza kuona kukamilika, basi hii imekuwa ni changamoto kwa wakazi wa eneo la kiangazi. Hali ya vumbi huwa ni changamoto hapa, lakini kunyesha kwa mvua angalau kunapa ahueni baadhi ya wakazi wa eneo hili. Tuzungumze nao hapa baadhi ya wananchi, ni kwa namna gani basi wanaathirika kutokana na hali hii ambayo ipo hapa katika eneo hili la Mkonze hapa katika kata hii ya Miganga.
Naitwa Priska Charles Ndaiga, ni mkazi wa Miganga, ni mama lishe au mama ntilie. Sana kwa kweli, na tumelalamika sana, lakini serikali yetu haitaki hata kutuunga mkono. Kila wakati waandishi wa habari wanakuja wanatuuliza maswali, tunawajibu, tunajua labda mwezi ujao labda tutasikilizwa, lakini hakuna tunalosikilizwa, hamna. Mvua imenyesha, lakini kama kesho haitanyesha, vumbi utakalotimka hapo wewe mwenyewe mpaka unasema mbona kuna mvua, mbona vumbi kiasi hichi? Tumeathirika sana kwa kweli na vumbi na kwa ajili ya hii barabara. Na tuelewi kisa ni nini, mbona yani ni kila siku tunalalamika, lakini serikali haitaki kutuunga mkono. Huu mwaka wa pili. Na kila mtu anajingatangata tu. Waturuki ndo hao wote wameshaondoka, walioharibu hiyo barabara. Wameshaondoa mpaka magari yao wameondoa. Lakini hatuelewi nani wa kutusikiliza sasa.
Kwa majina mimi naitwa Pendo Joseph. Kipindi cha kiangazi panakuwa pana vumbi sana, japokuwa hawa watu wa nini hawa wa TANROADS muda mwingine wanamwaga mwaga maji, lakini mara nyingi kunakuwa kuna vumbi. Mrefu toka waanze kutengeneza hii barabara. Naona kama kwa mfano kwenye vivuko. Simuona kama vivuko vina hamna. Kama ukitaka uende ng'ambo hii, bora hata hapa kuliko uende kwa upande wa kule. Kule ndo kunasumbua kwenye vivuko. Kule ni kurefu. Yaani kama unataka uende ng'ambo ya pili lazima uje huku afu ndo uvuke uende ng'ambo ya pili.
Kwa nini wito wako sasa kwa serikali kukamilisha kwa haraka hii?
Mimi naona bora tu wakamilishe kwa haraka kwa sababu inasumbua kwa wakazi wa hapa Miganga. Kwa ujumla inasumbua.
Mtazamaji, hao ni mamalishe ambao umewasikia wakizungumza hapo. Tumesikia wakisema kwamba kipindi cha kiangazi bwana, vumbi huwa linakuja linaingia pia kwenye vyakula. Wakati mwingine basi wateja wanapokuja kununua vyakula hapo wanakula chakula ambacho nakuta ndani yake kina mchanga. Unajiuliza mchanga huu umetokana na nini? Kumbe basi ni vumbi ambalo limekuwa likitanda hapa kutokana na barabara hii, kipande hiki cha barabara kutokumaliziwa kwa kuwekwa kiwango cha lami kama ilivyokuwepo hapo awali. Lakini hawa ni madereva bodaboda na wenyewe wako hapa wanafanya shughuli zao za kubeba abiria hapa, na wenyewe wanazungumziaje swala hili?
Mimi naitwa Kelvin Julius, hapa hapa Dodoma, mtaa wa Miganga, dereva bodaboda kwa majani. Ala, shida tu kwa kutoka wameibomoa haijarekebishwa tena, maana walisemaga watachimba na wataweka lami, ila kipindi hichi cha mvua kabla haijaanza kunyesha tokeo ndo kama hivyo, vumbi tunapigwa vumbi. Kwa mfano msimu huu wa mvua hivi ndo wametulia, maji hawamwagi. Kwetu sisi kwa sasa hivi ndo tuna afadhali, na jua likiwaka hapo kati bado, pamoja na hii mvua, jua likiwaka hapo kati bado tena tuna shida, vumbi linalotoka hapo. Yaani kwa sasa hivi kwa mvua hii labda ndo sema labda ndo wanapita tu mara moja moja, ila tofauti na hapo walikuwa hawamwagi maji.
Za iwe mvua iwe jua tu, hii hali tu inaumiza. Cha kwanza, sasa hivi itanyesha mvua hapa, tunatakiwa tukajifiche pale. Pale maji ni kwamba anajaa mbaya, umeona? Alafu yakishajaa na magari kipita ndo vile vile, yani kama sisi tumetupwa, unajua? Kingine hata kwenye msimu wa jua limemwaga mwaga vimaji siku mbili tatu hapo, ila cha ajabu sana ile jamaa kwamba mpaka wala wanavuta. Mvua ikishanyesha design kama hiyo ndo wanakuja na gari na mwagilizi. Si umenielewa hapo? Pale vile. Pale kuna dimbwi la maji. Na maana bila yule kupita huyo lazima subiri huyo ako pale pale pale, unajua? Maji yakishajaa pale anaenda barabara kubwa hiyo hapo. Hamna kitu wanafanya hao jamaa.
Yaani pamoja na hiyo naona gari inapita hapo.
Sasa viweke hapa.
Ingekuwa msimu wa jua hapa black.
Leta mimi nivishikilie.
Gari zote zinapita huku. Tukishaona nimekaa hapa tena balaa lile ile. Maana hiyo road nimeharibika mbaya huko chini.
Wanakimbilia huko juu.
Walipita hao waheshimiwa.
Wanakimbilia sasa huku juu. Naona mpaka tunafikia.
Wala hii hali hapa si inatutesa sana yani kiujumla yani, kwa sababu kama hapa jua likiwaka yani ni vumbi tu hapo la kutosha, vumbi la nyoni la simenti ili hapo. Kwa kama ni kuathirika, sisi tushaathirika yani, huku mapafu hayaeleweki.
Na Na msimu wa mvua hali inakuwaje pia?
Msimu wa mvua angalau kidogo vumbi la kwa hamna. Ila hapo jua likiwaka kiaina tu, hali ni ile ile. Kwa hiyo sisi tunaendelea kula vumbi la simenti hapo chini.
Wameweka udongo ambao una shukrani na maana.
Umeona bwana? Kwa hiyo hapo yani kama anatuona hapo waje watu bless lami hiyo hapo.
Haya mtazamaji, kwa ukisikia hivyo basi ujue kabisa hii ni changamoto na serikali basi ina wajibu wa kuhakikisha basi swala hili linatatuliwa kwa haraka. Basi waweke lami hapa waweze kukamilisha ama kutatua changamoto hii, warudishe hali ilivyokuwepo awali. Haya, bila shaka mtazamaji, tumeweza kuwasikia madereva, tumewasikia hapo mamalishe. Tukazungumze pia na viongozi wa serikali ya mtaa. Mwenyekiti hapa wa serikali ya mtaa huu wa Mkonze hapa Miganga, na yeye pia anazungumziaje swala hili? Pengine amefikia wapi? Pengine amewasiliana na watu wa TANROADS, amewasiliana na watu wa TRC ambao pia ni wahusika, wenyewe wanasemaje? Mtu msikilize mwenyekiti mwenyewe anazungumziaje swala hili.
Naitwa Ludovick Christian Chogwe, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Miganga, kata ya Mkonze, kwenye jiji letu la Dodoma. Ndugu mtangazaji, kipande hiki cha eneo kutoka hapa sheli ya Weruweru kwenda mpaka daraja la Mkonze ambacho kilifumuliwa na mkandarasi wa Yapi kupitia ujenzi wa reli ya mwendo kasi. Nadhani ni kipande kidogo sana chenye urefu takriban wa mita kati ya 600 na 600 na. Kipande hiki kilifumuliwa toka mwaka 2021 na tayari ujenzi huo ukafanyika na daraja na nia ilikuwa ni kujenga lile daraja la chini pale underpass hapo mitaa ya kwa Majani. Toka kimefunguliwa kipande hiki imekuwa ni shida sasa, kwa sababu bahati mbaya sana baada ya mkandarasi kufumua na kutengeneza barabara nini, amehamisha vifaa vyote site. Kwa hiyo tumejikuta sana wananchi hapo wakiteseka sana, na hasa swala la vumbi, na lakini pia hata namna tu mfumo wa barabara wenyewe ulivyo umekuwa una mashimo mashimo wakati mwingine na nini. Kwa hiyo imekuwa ni shida sana, viajali vidogo vidogo na nyingine kubwa, unakuta gari zinaingia mtaro, bodaboda ndio usiseme, vibajaji wamekuwa wakipata changamoto kutokana na barabara wakati mwingine imepata mawimbi na imekaa center. Lakini changamoto nyingine ambayo jambo lote likifanywa huwa linaleta changamoto nyingine, mitaro. Mitaro imetengenezwa, barabara ilivyotengenezwa ikatufanya wananchi wakaanza kukosa maeneo muhimu ya kupita, kana kwamba basi wengine wakadhani kwamba huu mradi sasa badala ya kuleta neema unaleta balaa. Lakini sasa tuzungumzie swala kipande cha lami kilichofumuliwa. Kipande cha lami kilifumuliwa, wananchi wanategemea lami irudi. Mimi kama kiongozi wa serikali nimekuwa nikiendelea kufuatilia kuhusu kurudishwa kwa kipande hicho kwa level yangu. Kumbuka hili swala la hii barabara ni ya TANROADS. Kwa hiyo ni ya Wizara ya Ujenzi. Iko kwenye hadhi ya juu ya kiwizara, na wala ingekuwa ya mtaa hii ninajua naenda na kuongea na mkurugenzi tu. Kwa hiyo barabara hii TANROADS ukiwa wamekuwa wakifuatilia, tumeshawaandikia barua na kufuatilia. TANROADS wanarushia mpira Wizara ya Ujenzi kwamba TRC ndio wenye kazi hiyo. TRC ukiwafuatilia wanasema TANROADS ndio wenye kazi. Kwa hiyo hapa kuna watu watatu wanarushiana, ukiwauliza yapi wanasema sisi tulishakabidhi mradi. Kwa hiyo kuna watu watatu hapa wanarushiana mpira, yapi, TRC na TANROADS. Lakini hata sisi tunajiuliza wananchi kwamba kama TANROADS waliwapa yapi wafumue au kupitia TRC, lakini barabara inabaki kuwa mali yao, kwa nini isitengenezwe? Kupitia mwaka jana, nadhani katikati ya mwaka jana kama no mwishoni mwa mwaka jana mwezi wa 10, watu baada ya kupiga kelele na kupaza sauti sana, Waziri Bashungwa alitoa maelekezo kupitia kwenye shughuli zake za kawaida na amefika hapa kuona, akawaelekeza kwamba wakuu wa TRC na TANROADS wakae kutafakari jambo hili na kuona suluhisho la pamoja linafanyika, likiwemo vumbi kubwa ambalo lilikuwa linatokea hapa, utadhani kuna kiwanda cha kinafanyika hapa. Kwa hiyo kumekuwa na changamoto kama hiyo. Basi baada ya hapo kweli mawasiliano yameendelea kuwa magumu mno. Ukiwasiliana mpaka sasa na watu wa TRC hakuna. Yaani toka agizo la waziri mpaka sasa utekelezaji wa jambo lolote haujafanyika. Katikati hapo waliacha kwa muda mrefu kumwaga maji. Lakini nashukuru mwishoni mwa baada ya Christmas, nadhani baada ya Christmas ndio wamekuja, lakini kulikuwa karibu miezi miwili hawajamwaga maji.
Kwa hiyo vumbi, wananchi wamefika, ni ili vumbi limewaathiri, limewasumbua. Kwa mvua hizi zinazoendelea kunyesha, changamoto haibaki kuwa vumbi, sasa inabaki tena kuwa ili barabara lenyewe. Lakini wananchi wamechoka kupaona hapa pako changalawe, wamechoka kupaona. Mimi pia mwenyekiti nimechoka kupaona pako changalawe, kwa sababu changamoto zimekuwa kila wakati. Tumezika kijana juzi, wamegongana, huyo kaslipu wa barabara wa pikipiki na pikipiki wameenda kuvaana. Tumezika vivi hivi. Na mwenzie mwingine mpaka sasa nadhani bado ana changamoto hivyo, alipoteza fahamu na sijui kama saizi kama atakuwa amepata. Lakini mmoja tumeshamzika kwa changamoto hizi hizi. Lakini mara kadhaa tumekuwa tukikuta watu humu magari yameingia kwenye mitaro na nini. Kwa tunapata changamoto kama hizo. Sasa kumbe barabara hii ingeweza kutengenezwa, na kama unavyoiona iko kwenye slope kali, ingeweza kutengenezwa. Na sasa makokoto yale yameshatengeneza mawimbi mawimbi, gari kubwa zinapita za mizigo na nini na nini. Unaona changamoto. Ukienda sheli pale unakuta shimo. Sasa lile shimo lilivyotengenezwa, dereva asipoiona, asipokuja amepaona pale akaingia kwenye shimo lile, gari nyingi zimekuwa zikipoteza mwelekeo.
Mtazamaji, ni mwenyekiti huyo, na tunaendelea kuwatafuta viongozi hawa akiwemo TANROADS, lakini pia TRC ambao pia ndio wanahusika na swala hili. Lakini tuliojaribu kuwapigia TANROADS kwa njia ya mawasiliano ya simu, lakini hatukuweza kuwapata. Hivyo basi tutaendelea kuwatafuta TANROADS na TRC kama itawezekana, ili waweze kujibia changamoto hii ambayo ipo hapa Mkonze. Mtazamaji, ukiwa unaelekea Iringa, lazima utapita hapa na utaweza kushuhudia adha hii. Kwa hiyo mkazi wa Dodoma, pengine hili sio
Dodoma TV inapatikana kwenye mitandao ya kijamii: Facebook andika Dodoma TV, Instagram Dodoma_TV, Twitter Dodoma_TV na kwa YouTube andika Dodoma TV. Dodoma TV, chili hamonga.